Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndiyo wakati sahihi, mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kutoka hapa Firdaus TV na Firdaus Dua Center kwa pamoja, tukipa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Na chupa moja ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina saba ndani yake. Maji haya hupatikana Firdaus Dua Center peke yake, sanjari na kwa wasambazaji wetu ambao wako mikoani ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Al-Habib Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Nyuma ya kamera yuko Awadhi kuhakikisha kwamba unapata sauti na picha iliyo angavu kabisa kwa wewe ambaye mfuatiliaji wa vipindi. Na mgeni wangu hapa ni Daktari mume wa wachawi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ambaye niko naye hapa. Daktari, labda nikianza kwako hapa, vifungo vya kichawi ni nini?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, uhayikum bitahiyati alislam wa hiya salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Amani ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana iwe juu yenu ndugu watazamaji na watazama. Hakika nyie kwetu ni wathamani sana, wapenzi na watazama kupitia media yetu ya Firdaus TV na mitandao mbalimbali ya kijamii.
Tayyib.
Mwenyezi Mungu awabarikini kila la kheri. Ndugu mtazamaji, na matumaini kwamba siku ya leo utapata faida nyingi sana.
Tayyib.
Usikimbize video hii, fuatilia mpaka mwisho wa kipindi hiki. Vifungo vya kichawi bwana viko vingi sana. Na leo kutokana na swali nililoulizwa, hivi vifungo vya kichawi vinakuwa kuwaje na vifungo vya kichawi ni nini? Au ukisikia mtu amerogwa au mtu amefungika kichawi, na kuna watu sasa wamefungika kichawi, lakini kila wakijaribu kutafuta msaada wa kuweza kufunguliwa kichawi, vile vifungo ndo vinaongezeka. Kwa sababu gani? Kuna uchawi ambao unaweza ukafungwa kichawi, lakini pia uchawi huo pia ukarogwa. Yaani mtu karogwa na uchawi aliyorogwa nao pia uchawi huo umerogwa. Na kwa muda huu nahitaji kwanza tuseme na wale ambao kila ulifanyalo haliwi, ndoto mbaya mbaya za kutisha, yani ahadi zimekuwa ni nyingi kuliko kutimiziwa ahadi. Allahu akbar. Lakini pia unakuta mtu unaandamwa na madeni. Allahu akbar. Unakuta mtu unaandamwa na maradhi ambayo si ya kawaida. Tunasema al-amradh, maradhi haya ambayo si ya kawaida. Kuna maradhi ambayo ni ya kawaida na maradhi ambayo siyo ya kawaida. Maradhi ambayo si ya kawaida ni maradhi ambayo kuna watu wanateseka na maradhi, wanaumwa, wanafeel bad katika mili yao. Allahu akbar. Lakini wakienda ni mahospitalini wanaambiwa hawana shida ya aina yoyote wanayoumwa, wala vipimo wakipima vipimo havionyeshi kwamba watu hao wanaumwa. Sasa tunasema kwamba huyu tayari ana amradhu sihir, ana maradhi ya kisihiri, ana maradhi ya kichawi, amefungika kichawi, amefungika kiriziki, amefungika kindoa, amefungika kizazi. Allahu akbar. Ndio maana mimi saa nyingine ninapopata fursa ya kukutana na mmoja mgonjwa baada ya mmoja, inaweza ikafikia pahala mgonjwa huyo nikamuuliza jina la mama yake au jina la baba yako, kwa sababu kuna laana ambazo wanakuwa wametengeneza wazazi juu yako, au Kiswahili kingine kuna maagano ambayo wanaweza kawa wameyatengeneza wazazi wako, ikafikia pahala leo maagano hayo yakawa yanakutesa wewe mpaka na kizazi chako. Sidhani kama unanielewa vizuri. Yani kuna maagano ambayo wanawezekana wakawa wameyatengeneza wazazi au wamefanya wazazi, maagano hayo yakakupelekea wewe kuteseka, na sio kuteseka wewe tu, kikateseka mpaka kizazi chako, wakateseka jamaa zako, famili nzima ikateseka. Kuna mambo, Allahu akbar, damu ni nzito kuliko maji.
Tayib.
Taji nikwambie, kuna watu, kuna maagano ambao wamefanya na wazazi. Mwenyezi Mungu awasamea wazazi wetu. Wewe ukiweza kubainishiwa ukaambiwa, inawezekana usimsalimie mzazi wako.
Inawezekana wewe ukashindwa kumpigia mzazi wako. Mwenyezi Mungu atunusuru na tuhifadhi. Kwa hiyo mtu ambaye amefungika, inawezekana ukafungika, kuna uchawi ambao nataka nikwambie, na huu ni uchawi ambao unawatesa watu wengi, uchawi wa chale tochi au chale za kichawi au miguso ya kichawi au laana za kichawi. Mtu huyu ambaye tayari amepigwa chale za kichawi, mtu huyu tayari ambaye amepigwa mihuri ya kichawi, amewekewa alama ya kichawi, mtu huyu atakuwa ni mtu wa kuteseka, mtu huyo atakuwa ni mtu wa kuhangaika. Mtu huyo unakuta anapata mafanikio, biashara ambayo wanafanya watu, yeye akiifanya biashara hiyo hawezi kufanikiwa. Dawa ambayo wanatumia watu wanapona, hiyo dawa akitumia yeye, huyu mtu sio mwenye kupona. Huyu tunasema kwamba tayari ana uchawi wa tochi, tayari amepigwa chale tochi, amefungwa. Na mtu akiamua kufunga au mtu akiamua kuroga, sio lazima uwe umemfanyia kosa, hasidi ana sababu. Na uchawi unaweza ukatengenezwa kupitia athari zako. Tunaposema uchawi unaweza ukatengenezwa kupitia athari yako, inawezekana zikachukuliwa nyayo zako, mchanga wa athari ya nyayo zako pale ulipokanyaga, au ukachukuliwa nywele zako, au ikachukuliwa athari ya nguo yako, au ikachukuliwa jina lako. Baada ya kuchukuliwa jina lako na mwaka wako wa kuzaliwa na jina la mama yako, kwa sababu siri ya mtoto anajua mama, alafu kishachukuliwa lile jina lako na la mama yako na mwaka wako kuzaliwa, inakwenda kutafutwa kipande cha sanda. Kikishatafutwa kipande cha sanda kile kilichobaki, kikishatafutwa kile kipande cha sanda kilichobakia, kinakwenda kuchanganywa na unga unaitwa unga wa mavimavi. Anakwenda kutafuta mdudu mmoja. Yule mdudu, kuna kila kabila lina namna yake anavyomwita. Yule mdudu anatengeneza kinyesi, yani anakitengeneza kama mpira kile kinyesi, anarudisha kinyume nyume, manake na wewe maisha yako yanakwenda kurudishwa kinyume nyume.
Anarudisha kinyume nyume
Anatafuta yule mdudu, anasagwa. Baada ya kusagwa, unachukuliwa unga wake, unachanganywa na athari ya nyayo yako au nywele zako au kucha zako. Baada ya pale inakwenda kuzikwa makaburini. Unaposikia agano namna linavyotengenezwa, mtu anakwenda kuzika katika kaburi la mtu wa zamani, bwana huyu mtu fulani asifanikiwe. Leo unakuta mtu anafanya biashara, biashara zake haziwi, au mtu ana gari, yeye kila siku ni mtu wa gereji tayari, manake ushapewa agano kwamba huyu mtu asiwe katika mafanikio, na huyu mtu kila atakalolifanya lisifanikiwe. Unakuta mtu ameolewa ndoa zaidi ya 7, lakini mtu huyo aliolewa ndoa 7, hakuna ndoa hata moja aliyodumu katika ndoa. Anamaliza siku 3, siku 4 au mwezi au miezi miwili, alafu mahusiano yake yanakuwa ni yenye kuharibika au ndoa yake inakuwa ni yenye kuharibika. Mtu huyu lazima aje aweze kufanyiwa visomo, na kuna visomo vikubwa na kuna visomo vidogo. Tunaposema visomo vikubwa au visomo vya kawaida na visomo ambavyo sio vya kawaida. Visomo ambavyo sio vya kawaida, Allahu Akbar, hivi ni visomo ambavyo vimeambatana na siri, na sio siri tu, vimeambatana siri na asrali zilizokuwa ni kubwa sana. Ndani ya visomo hivi kuna vitu ambavyo kuna kafara huwa zinafanyika. Chukua hiyo, kuna kafara ambazo huwa zinafanyika, na kafara hizo ni kafara za kisheria au matambiko hayo ambao wewe unatakikana utambikwe, hata kama uko nje za nchi, hata kama uko mikoani, linachukuliwa jina lako na uzito wa shida yako.
ambazo zinafanyika.
Allahu Akbar. Baada ya kuchukuliwa jina lako na ukubwa wa shida yako, na tunatafuta kafara gani na siku gani uweze kufanyiwa hilo kafara. Unaweza ukamchukua mnyama kondoo, au unaweza ukamchukua ng'ombe, au unaweza ukamchukua ngamia, ukasema hiki kichinjo na kichinja kwa nia maalum, shida alizokuwa nazo mtu fulani. Huyu mtu amekuwa sio mtu wa kukaa kwenye kazi, huyu mtu amekuwa ni mtu wa kukataliwa, huyu ni mtu wa kudhalauliwa, huyu anataka cheo, huyu anataka uongozi, huyu anataka utawala, huyu anataka heshima, huyu anataka mvuto wa kupendwa, huyu anataka mvuto wa kukubalika. Utawaita majini kwa sababu majini wanaitwa. Naweza ukashangaa majini wanaitwa vipi? Majini wanaitwa, na majini wakishaitwa wanaweza wakakabidhiwa kazi yako maalum. Huyu mtu fulani anateseka, enyi majini nakuita, nataka nikushirikisheni katika kazi hii. Huyu mtu fulani anadai, kuna watu wana madeni, yani akihesabu madeni aliyokuwa anadai, madeni anayowadai watu, akihesabu ni a lot of money. Yani akisema anahesabu inaweza kufika milioni 10, milioni 6, na watu hawa wana uwezo wa kumlipa.
Au mtu fulani ana uwezo wa kukupa kazi. Allahu akbar. Lakini ukisema uende kwa huyo mtu, atakupiga tale kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Yani mtu ana uwezo wa kulipa deni lako lakini hawezi kukulipa. Tunasema kwamba huu tayari ni mtihani. Mtu huyu aje, na akishakuja aje tuweze kumfanyia dua maalum, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu akifanywa dua ataweza kukuamka katika shida aliyokuwa nayo, ataweza kutoka sehemu aliyokuwepo kuweza kwenda kuweza kuyafikia mafanikio. Lazima uje, na unapokuwa serious kwamba mimi nahitaji kuweza kutengenezwa mwili wangu, hata kama ni safari, funga safari uje tukae.
Tayib.
Unapokuja sisi tukakaa mimi na wewe, nitajua namna gani wewe ya kuweza kukusaidia, lakini sio tu katika simu kwamba hujaamua kujishughulikia. Ndugu yangu, watu wengi wamekuwa ni watu wa kukata tamaa. Nielewe Alhabibu Mwingia, watu wengi wamekuwa ni watu wenye kukata tamaa, na unapokata tamaa kuna kupelekea wewe kuzoea ile shida uliyokuwa nayo.
Naam.
Wallahi, yani narejea, unapokata tamaa, kukata kwako tamaa, kutokuwa na matumaini, kuna kupelekea wewe kuzoea hali uliyokuwa nayo, kuzoea kukaa katika majumba ya kupanga, kuzoea kutumwa kwamba wewe huwezi kujiajiri, utakuwa ni mtu wa kutumwa, kuzoea kula mlo mmoja, kuzoea maradhi uliyokuwa nayo, kuzoea kifungo ulichokuwa nacho. Hebu wajiulize, toka huu mwaka umeingia au toka huu mwezi umeingia, ulishawahi kukaa ukawaza namna gani unaweza kukwamka? Kiswahili hicho kimeeleweka. Namna gani unaweza ukajikwamua kiuchumi? Namna gani unaweza kujikwamua na kifungo hicho kinachokutesa? Namna gani unaweza kukwamka dhidi ya maradhi yanayokutesa? Namna gani unaweza kukwamka kutoka katika maisha ya majumba ya kupanga? Mbona kila siku wewe umekuwa ni mtu, kwanza jikubali na kila siku, yani usikubali kulala bila kuwaza kwamba mimi hali hii niliyokuwa nayo, umaskini niliyokuwa nayo, haya masuala ya kutumwa niliyokuwa nayo, mimi hali niliyokuwa nayo nitajikwamua vipi? Hebu waza hivi jinsi
Jinsi ya kujikwamua kabla hujaingia. Na nawaona ambao mmejiunga sasa hivi TikTok pale, lakini ambao mnafuatilia moja kwa moja kupitia Firdaus TV, hakika wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa.
ndio.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.